Jewe ndashimye kuba twarabonanye na Hamuza akamfasha mu bishoboka, kandi n'ubu akaba akibandanya. Alhamdulillah, ko Imana yakoze cane yashoboye gutuma mubonana mukamenyana mugafashanya ibibazo nk'ibi bigoye.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, ziada na rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kama mlivyoona mwanzoni, nimeweka katika status yangu wengine kuwahamasisha waweze kumsaidia mzee wetu katika hali nzito aliyokuwa nayo. Sintotaka kuonesha sehemu ambapo anapoumwa, ambapo ndani yake ilikuwa wamfanyie upasuaji operation. Nimejitahidi lile ambalo nimeliweza kama binadamu, kwa msaada wa Mungu, pia kwa kuamini wewe ambaye uliweza kutoa sadaka yako kwa ajili ya kuweza kumwokoa mzee uhai wa maisha yake. Lakini tumejitahidi leo kadri na uwezo, toka tarehe 4 tunakimbizana na hali ya afya yake. Ukiunganisha leo ni tarehe 14, kwa hiyo takriban zaidi ya siku 10 mzee alikuwa ameteremka hapa Bujumbura. Alivyofika Bujumbura, ametokea Muinga Komine Gasorwe, amekosa ni nani Bujumbura angeliweza kumsaidia, lakini kila kona alizokuwa anapita wamemtuma kwetu sisi Al Huda. Amefika ofisini kwetu, alhamdulillah, tulionana naye. Mimi nimeanza kuchukua dhamana ya kuweza kumsaidia mzee wetu ambaye nyuma yake ana familia yake. Nimekuja leo hospitali, nikaanza hospitali ya Roi Khaled kwa ajili ya kuweza kupata namna ya mzee kumfanyia matibabu. Mwanzoni walituambia operation yake inahitajika takriban zaidi ya 250,000. Nilifanya jitihada zangu, pesa zilipatikana, lakini leo pia muda wa saa subuhi mapema saa 12 mimi nilikuwa niko hospitali kwa ajili ya kuweza kuonana na waganga. Nilikuwa katika hospitali ya Roi Khaled kama unavyoona video clip hizo. Baada ya kuonana na daktari, ametuelekeza kwamba mpaka mzee aweze kupona ataweza kuingia katika block tarehe 17 za mwezi wa 3 mwaka 2022, ambao tarehe 10 analazimika pia kuja ili tuweze kulipia pesa za kosio. Nimeona tarehe 17 ni mbali, nikasema acha nije. Nimeona kwamba nije katika hospitali military, na pia nimefanya jitihada za mwanzo za kuweza kuingia kuanza vipimo vipya. Yani pesa hizi zimetumika kule, nimelipa kosio, hapa nimelipa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha nimepewa vipimo kama unavyoona kupitia video clip hiyo. Tayari nimepata nafasi ya kuonana na mwingine daktari wa hapa, amelazimisha pia mzee apite katika kipimo cha mwanzo ambacho ni ecography ili kujua maradhi yake. Lakini pia na hapa jitihada zimeendelea. Mwisho maamuzi ya mimi pamoja na mzee tumekubaliana kwamba tufanye subra mpaka tarehe 10 tuje kulipa hizo pesa. Tarehe 17 za mwezi wa 3 mzee au ameingia katika operation ya kuweza kumfanyia tatizo lake. Anaumwa nini kwa mtu ambaye anahitaji kujua? Mzee ana tatizo la sehemu za siri ambazo sio lazima mpaka nizioneshe. Sehemu zake za siri pamevimba. Kwa hiyo hali yake hapa hana uwezo wa kuvaa suruali kutokana na hali ilivyo. Kwa watu wazima pia mtakuwa mmenielewa, huko siwezi nikapaika sana katika kuelezeni. Lakini mzee tumekubaliana kwa pamoja tarehe 10 atakuwa amerejea Bujumbura. Hapa tunaanza kufanya sababu za kuweza kumsafirisha. Hizi ni pesa ambazo tunazozitumia. Kwa yoyote ambaye anaweza akahitaji, baada ya mzee kuteremka, tuwekeze kidogo kidogo, kwa sababu hichi kidogo kidogo ambacho mnachokitoa wakati mzee atakuwa yuko nyumbani, lazima pia familia yake itakuwa inakula, atakuwa hana namna ya kuweza kutembea, na mimi nitafanya safari ya kumkuta mpaka Gasorwe ili kuendelea maisha yake, kuyaona anavyoishi vipi na watoto zake mpaka mwisho. Tutakuwa tumekuletea ripoti. Allah akubariki ndugu yangu ambaye umetoa sadaka yako ambayo iliweza kumfanya mpaka mzee kufika hapa. Kwa nyote kwa pamoja, Allah atubariki.
Lengo letu Al Huda kutangaza dini yake Mola Manani, Bujumbura na mikoani, kutangaza dini yake Mola Manani.
Yake Mola Manani.
Al Huda, Al Huda.
Al Huda twasaidia yatima. Al Huda.
Al Huda, mwongozo wa jamii.